Jina naitwa Wilfred Nazari, ninajishughulisha na shughuli za kilimo cha mpunga ndani ya skimu ya umwagiliaji Bagamoyo. Msaada wa kisheria niliutambua siku ya sheria duniani ambapo ilifanyika katika mahakama ya wilaya Ukuni. Nilipofika kuelezea shida yangu ndipo nilipokutana na watu wanaojishughulisha na msaada wa sheria. Nilikuwa nina shida, nilifanya kazi kwenye kampuni ya uzoaji wa takataka nikiwa kama nimekodisha vyombo vyangu, nikajikuta kwamba malipo yamekuwa ni shida. Ikafikia mahali nikawa nadai jumla ya shilingi 1,440,000. Nilihangaika sana kuweza kulipa pesa hizi. Nilipoona kwamba hakuna nia ya uwezekano wa kuzipata, niliona sasa nitafute uwezekano wa msaada wa kisheria. Nilihangaika sana, lakini nilipofika siku ya sheria duniani nikaenda kupata taarifa kwamba kumbe sasa kuna msaada wa kisheria chini ya dawati la mama. Nikaona moja kwa moja nipeleke malalamiko yangu, moja kwa moja nikaanza kupata msaada wa maelekezo wapi ninaweza kwenda kwa ajili ya kutatuliwa shida zangu. Walinisaidia sana mpaka mwisho wa siku wakanisaidia kwenda kufungua kesi mahakama ya mwanzo Bagamoyo hapa hapa mjini, na ninashukuru walisimamia kesi vizuri, kesi ilikwenda vizuri, hatimaye hukumu ilitoka, nikawa nimeshinda na kampuni inatakiwa kunilipa pesa zangu zote shilingi 1,440,000. Kitu cha msingi ninachopenda kuwashauri wananchi ni kwamba hiki chombo kimeletwa kwa ajili ya faida yetu sisi wananchi, hasa sisi ambao hatuna uwezo wa kulipia gharama kubwa za wanasheria na taratibu mbalimbali za kisheria. Kwa maana tunapaswa sasa kuchukua hii kama ni faida kubwa sana. Tusikae na matatizo, tusikae na shida zetu, tusichukue shida zetu sasa zimepata chombo maalum, sehemu salama ya kuweza kufika matatizo, kupeleka matatizo yetu na kuweza kupata msaada wa kisheria. Wito wangu mimi kwa wananchi, bado huko tulipo kwenye shughuli zetu mbalimbali, tuna matatizo mbalimbali ambayo yanahitaji msaada wa kisheria. Huu sasa ni wakati tusikae na matatizo, tusijifiche, tulete matatizo yetu. Sasa serikali yetu imeamua kutusaidia, basi na sisi tufike tuelezee shida zetu. Ninapendekeza huu msaada wa kisheria kweli umekuja kutusaidia, lakini ilipaswa pia uendelee kwenda vijijini zaidi. Bado kuna vijiji vingine ambavyo hawajafika, utanuke zaidi ndani ya nchi yetu. Kuna matatizo mbalimbali vijijini na sehemu ambazo ngumu kufikika, basi ni vema huko nako wangefika, ili na ndugu zetu wa huko ambao na wenyewe wana matatizo ya kisheria waweze kuupata msaada wa kisheria wa mama. Kwanza kabisa nianze kutoa shukurani kwa serikali yetu chini ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba sisi wanyonge tulikuwa tunapaswa sasa kutengenezewa chombo ambayo kitakachokuwa msaada kwetu katika upande wa kisheria. Kwa kweli mama tunamshukuru sana, na vile vile tunawashukuru watendaji wetu wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo pamoja na watendaji wengine kwa kuifanya kazi hii vizuri ya mama ikaonekana kwamba ni kazi nzuri na yenye faida. Tunawashukuru sana.